NongwazaSandile.
Kweli dada, sikiza dada, nikwambie mimi haki ya Mungu tena mimi nakupenda mimi. Unapoona mwenzako mimi kijana bado mdogo, sijawahi hata kuoa. Nataka nioe, naomba na kuoa moja kwa moja mimi dada.
Sikia nikwambie kaka, yaani mimi nikushia siwezi hata siku hii.
Sikiliza. Mimi nasema ukweli, sema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi nimekupenda, mimi kijana mdogo tu, sijaoa, nataka kuoa, nataka nikulee, nikutunze, utunzike. Jamani nikubalie dada.
Afu nina bibi wangu, unajua nampenda.
Jamani dada, naomba nikubalie mimi, ukinikubalia na kuchukua na kupeleka ukweni na kuoa kabisa.
Msubiri. Hey, hello baby. Hey, mbona mimi niko hapa hapa mitaa kwenu? Ah, ushaniona baby. Ah, sawa. Wow baby.
Vipi? Huyu nani?
Ah, baby huyu hapa anauzaga samaki kule nyumbani.
Au samaki ndo hadi barabarani?
Ah, alikuwa anataka chenji yake, alikuwa amesahau.
Baza vipi? Mbona unasimama na mademu za watu barabarani na kuaje?
Dada zangu bado sijaelewa. Wewe mnaambia na boyfriend wako, mume wako mtarajiwa anataka kuoa yuko wapi?
Huyu hapa bibi wangu.
Astaghfirullah, ndio bibi wangu. Jamani nyinyi wanawake mnaharibu ulimwengu wa leo. Huyu si mwanamke huyu. Anza kuanza kama mume wako. Anza kuzaa naye. Eti ndio. Huu sio vizuri, mnapoteza ulimwengu. Mwenyezi Mungu kasema kaleta duniani mwanamke na mwanaume. Maandiko matakatifu yanasemaje? Mwanaume utakula kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu. Mwanamke mwanamke tu, haiwezekani na siku moja mwanamke akawa mwanaume, ni kitu ambacho hakiwezekani. Never ever forever. Na Kiingereza nimeongea. Mungu kasema katika duniani tuzaane, zaeni sasa, zaaneni sasa. Zaaneni sasa. Mnapata dhambi wanawake wazuri, mwanamke mzuri kabisa huyu. Cheko ulivyopendeza. Unaonekana kama mama la mama. Wewe ni gani? Una bahati. Ungo Muislamu ni watu wawili. Nenda huko. Unampenda yule? Sasa nikubalie. Tenda ukweni.